Siku ya saba ndo ikawa pumziko, akapumzika.
Mm.
Lakini sasa Mungu pia kwa siku moja sisi tunayesema kwamba miaka 1000 kwa Mungu ni sawa na siku moja.
Mm. Okay.
Kwa hiyo mwaka wa Bwana uliokubalika umekuja kuunganika kwa ajili ya siku sita kuisha kwa Bwana.
Okay.
Maana yake nini? Kutoka kwa Adamu mpaka kwa Nuhu ni siku mbili kwa Bwana, ambaye sawa na miaka 2000.
Okay.
Kutoka kwa Nuhu mpaka kwa Yesu Kristo ni siku mbili tena, ambaye sawa na miaka 2000.
2000.
Kutoka kwa Yesu Kristo mpaka kwa mjumbe wa agano ni miaka 2000, ambaye sawa na siku mbili.
Okay.
Sasa zimekuwa siku sita.
Okay.
Sasa kuanzia kwa mjumbe wa agano kuendelea namna hii ndio inaitwa siku ya Bwana, miaka 1000 ya utawala wa Yesu Kristo hapa duniani.
Amen, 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 amen.
Yeah.
Okay, sawa. Na kwa hiyo sasa, okay, inahitajika nguvu kwa ajili ya kutoa kopi nyingi ili watu waweze kupata ujumbe huu wa Mungu, waweze kusoma na waupate na waweze kuelewa.
Yeah.
Kristo yuko njiani anakuja wakati wowote, na watu wako wanatakiwa wawe tayari kwa ajili ya ujio wake. Ili uwe tayari, lazima umjue Mungu, umjue Kristo. Kumjua Kristo ni pamoja na vitabu kama hivi watu waweze kuvisoma na kuwafikia watu wengi zaidi. Sawa. Kwa hiyo huduma sasa hivi iko wapi?
Huduma ndo inaanza kama hivi tunavyosema.
Okay.
Sisi ni watu ambao tunatakiwa tutangaze injili hii kwa mataifa yote.
Ndio.
Ina maana hatutakuwa labda na kituo kimoja mahali fulani.
Mm.
Na unaposema Yesu Kristo karibu anakuja, Yesu Kristo amerudi.
Mm. Okay.
Yesu Kristo alitarajiwa kurudi mara tatu.
Okay.
Mara ya kwanza alirudi kwa wanafunzi wake.
Okay.
Mara ya pili amerudi kwa mjumbe wa agano. Anarudi sio Yesu wa mwili, anarudi neno.
Mm. Okay.
Maana kuna kipindi anasema kwamba neno lilikuwa limefungwa, watu walikuwa na njaa na kiu ya kutaka kupata maneno ya Mungu, hawajayapata.
Mm. Mm.
Na kwa sababu ulikuwa ni wakati kwamba waingie kwanza makristo wa uongo, waingie manabii wa uongo, wadanganye watu, alafu ndo neno lije.
Ndio.
Kwa hiyo Yesu Kristo amekuja na yuko kwa mjumbe wa agano, kama jinsi anavyosema katika kitabu cha Habakuki 2 mstari wa 20 kwamba dunia nzima inatakiwa kunyamaza kimya kwa sababu Mungu yuko ndani ya hekalu lake takatifu.
Okay. Mm.
Kwa hiyo Mungu sasa hivi au Yesu Kristo ni neno, na hilo neno tayari limesharejea kwa mjumbe wake wa agano, na hili ndo linaitwa hekalu la Mungu, kiti cha enzi cha Mungu.
Ndio.
Anakalia mahali hapa, ameweka agano lake ndani mwake. Ndio maana anaitwa mjumbe wa agano. Ameweka agano lake ndani mwake kama alivyosema katika kitabu cha Isaya 42 pale.
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo mimi nimepewa ile nuru ya mataifa, ya kuangazia mataifa. Kwa hiyo Yesu Kristo atarudi tena mara ya tatu, ambayo mara ya tatu atarudi kwa ajili ya taifa la Israeli.
Okay.
Atarudi, kila jicho litamwona na kila goti litapigwa, na ataenda kutua kwenye ule mlima wa Mizeituni.
Mm.
Mlima ule utapasuka mara mbili na wana wa Israeli watakimbilia pale. Ndio maana waliambiwa mtakapoenda kuyaona haya mkimbilie mlimani.
Ndio.
Kwa hiyo mataifa watashurutishwa ili wapigane na taifa la Israeli. Israeli ataenda kuokolewa na Yesu Kristo atakapotua kwenye ule mlima wa Mizeituni.
Okay. Unaposema okay, Biblia inamaanisha nini inaposema Waisraeli? Kuna watu wanatazama hapo, ni wageni kiroho pia.
Yeah.
Mtu anaweza akawaza, ni wale tu Israeli wale wananchi wa kule au imemaanishwa nani?
Yeah. Yeah.
Mm.
Anaposema Israeli, ninaposema Israeli ni taifa la Israeli peke yake.
Okay.
Kwa sababu wokovu umetokea kwa Ibrahimu, ambao Ibrahimu alikuwa amemwamini Mungu, akaambiwa mataifa watabarikiwa kupitia wewe.
Mm. Okay.
Na uzao wake sasa ukaendelea mpaka ukaja kwa Kristo Yesu, ambao uzao huo sasa akazaliwa Yesu kwenye hilo taifa la Israeli.
Mm. Mm.
Lakini baadaye lile taifa la Israeli wakamkataa Mungu kwa sababu wao wanakuwa na agano lile la mwilini.
Mm.
Sasa hili agano Yesu aliyokuja nalo ni agano la rohoni.
Ndio.
Lakini Israeli walikuwa wanatarajia kwamba huyu atakuwa mfalme ambaye atatawala sasa mahali pote duniani.
Ndio.
Lakini ilikuwa bado wakati wake wa utawala wa Yesu Kristo namna hiyo.
Ndio, ndio.
Ilikuwa inasubiriwa siku kama hii ili aweze kutawala sasa hapa duniani kupitia mjumbe wake.
Okay.
Yeah.
Sawa. Okay. Kwa sasa hivi unapatikana wapi? Mtu labda akitaka kualika kwenye mahubiri au huduma yako pia unaifanya wapi na wapi pia?
Mimi niko tayari wakati wote, muda wote, mtu akiandaa watu wawili watatu, anasema wanapokutanika wawili watatu na yeye anakuwepo pale. Kwa hiyo hata kama wako watu wawili watatu mahali popote, akinialika mimi naenda kufanya huduma.
Okay.
Yeah.
Sawa. Mawasiliano yako ni ngapi? Kwa sababu pia umesema umezungumza kwa mfano inahitajika nguo.
Mawasiliano yangu yapo hapa kwenye hichi kitabu.
Sawa. Mimi nazungumza kwa hao ambao wanatazama hapo.
Yeah. Mawasiliano yangu, namba ya simu ni 0759 23 06 94.
Okay. Ndio. Ndio. Sawa. Hiyo namba pia mtu anaweza akakualika kwenye huduma, lakini pia anaweza labda kama anataka kusapoti kwa ajili ya kopi nyingi zitokee pia.
Yeah. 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 Yeah.
Kwa mfano gharama ya hiki kimoja kukichapisha ni kiasi gani?
Gharama hichi kimoja alichapisha huyu mwanamke ambaye alipewa huu ujumbe, nadhani atasema yeye.
Ndio. Okay.
Yeah.
Sawa. Tuko hapa bado tunaendelea na ushuhuda wa mtumishi hapa, na nafikiri kwenye ushuhuda wake pia umesikia kuna mama alikuwa anamtaja ambaye alipata maono juu ya kitabu hiki, na mama mwenyewe ndio huyu hapa. Kwa hiyo tutazungumza naye vitu vingi. Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Za uzima.
Namshukuru Mungu kabisa.
Uko sawa? Sawa. Katika ushuhuda wa mtumishi hapa kuna sehemu alikutaja, kuna namna ambavyo nyinyi mmekutana, lakini hazikuwa akili zenu wala mawazo yenu.
Ni kweli kabisa. Ndio.
Kwa mara ya kwanza unapata maono juu ya ilikuwaje na maono yalihusu nini?
Kwa mara ya kwanza nilipokuwa napata maono, labda nijaribu kurudi nyuma kidogo, kwa sababu nikianzia katikati msikilizaji anaweza asinielewe.
Itakuwa vizuri. Sawa.
Kwanza kabisa sikupata hiki kitabu kwa maana ya kwamba kililetwa tu ghafla.
Ndio.
Kuna baada ya kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kwa hiyo kuna mahali ambapo nilikuwa ninaabudu.
Ndio.
Nakumbuka nilipokuwa naabudu mahali pale, kuna siku nilitoka katikati ya ibada.
Ndio.
Na sio kwamba nilitoka hivi hivi, yani kuna kitu ambacho kilinifanya nitoke.
Okay.
Nilikuwa napenda sana kuabudu mahali pale, yani hakuna mtu ambaye angeweza kunitoa.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo kuna kitu ambacho kilinifanya nitoke. Nakumbuka nilisoma neno kwenye Biblia kwamba tunapotoa sadaka hatupaswi yani kutangaza kusema kwamba labda kuonyesha natoa sadaka hii, kama Biblia inavyosema kwamba utoapo sadaka yako utoe kwa siri, hata mkono wako wa kushoto usijue.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Kwa sasa kuna kitu kilinikwaza kwamba kwa nini mahali hapa tunaandika sadaka majina?
Okay.
Kwa hiyo
Okay, ulikuwa kwenye huduma ambayo ukitoa sadaka unaandika na jina lako na kiasi pia au?
kabisa unaandika sadaka kiasi fulani, shukurani, fungu la 10, kwa hiyo unaorodhesha hivyo.
Okay, okay.
Kwa hiyo kile kitu kilikuwa kinanisumbua.
Sawa.
Nikaona kwamba mbona hatuenendi kama vile ambavyo Biblia inasema.
Ndio.
Nakumbuka pia kwenye ile huduma nilipewa kundi kuliongoza. Kwa hiyo nilisitisha.
Ndio.
Nikamwambia yule kiongozi wangu, nikamwambia kwamba samahani, sitoweza kuendelea kuliongoza hili kundi, naomba utafute mtu mwingine atakayeweza kuongoza hili kundi.
Ndio, ndio. Okay.
Aliniuliza kwa nini? Nikamwambia nasikia hivyo moyoni mwangu. Akaniambia kwa sababu hiyo unakataa sasa kumtumikia Mungu. Nikamwambia sikatai, ninampenda sana Mungu.
Okay.
Basi ilikuwa hivyo. Walinifuata wale niliokuwa na waongoza, wakaniambia sisi tumekuzoea na nini, tunataka utuambie huko unakotaka kwenda.
Ndio.
Nikakwambia nikawaambia kwamba ninakotaka kwenda hata mimi sipajui, lakini moyoni nasikia kusimama kuendelea na hiyo huduma.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo ilikuwa hivyo. Wakati huo nimesimama, lakini bado nilikuwa naenda kuabudu pale.
Okay. Umesimama kuongoza hicho kikundi. Okay.
Lakini nilikuwa bado naendelea kuabudu pale.
Ndio.
Kuna wakati pia nilitoka, nimesema nyuma nilitoka katikati ya ibada.
Kwa hiyo nilivyotoka, kuna siku nikasema, Bwana Yesu, ninatoka, sitorudi tena pale.
Okay.
Nataka wewe uniongoze mahali pa kuabudu.
Okay.
Kwa hiyo nikabaki nyumbani. Nikawa nasoma neno, halafu naomba. Na kuna wakati nilichukua daftari yangu, nikaandika swali pale, nikamuuliza Mungu kwamba nilianza kwa namna hii kwamba Bwana Yesu, yupi ni nabii wako wa kweli kwa nyakati hizi za mwisho?
Okay.
Hilo ndio lilikuwa swali langu.
Okay.
Nikamwambia, yupi ni nabii wako wa kweli kwa nyakati hizi za mwisho? Kwa maana ya kwamba kila kona ninasikia kuna mtume na nabii, kuna mtume na nabii. Ni yupi aliyekusudiwa kwa nyakati hizi za mwisho?
Okay. Okay.
Kupitia lile swali ambalo nilimuuliza Mungu, hapo hapo alianza kunifundisha.
Okay.
Kwa alianza kunifundisha nikiwa pale pale nyumbani. Alikuwa ananipa maandiko.
Okay.
Nakumbuka andiko la kwanza ambalo alinipa, aliniambia nisome Yohana 1, Yohana sura ya kwanza mstari wa 43 mpaka 50 kwa habari za Nathanaeli.
Okay.
Ukisoma pale utajua Nathanaeli alikuwa mtu wa namna gani. Nathanaeli alikuwa haamini kwamba kitu chema chaweza kutoka Nazareth.
Okay.
Lakini aliponipa lile somo sikuelewa kwa nini amenipa.
Ndio, ndio. Aha.
Nikasoma Nathanaeli alikuwa haamini kwamba kitu chema chaweza kutoka Nazareth. Hii inamaanisha nini? Basi nikasoma ikawa imeishia vile.
Ndio.
Akaendelea pia kunifundisha, akanipa kitabu kingine. Akaniambia kwamba nisome nijue historia ya Eliya.
Okay.
Aliniletea kwa sauti kwamba napaswa kujua historia ya Eliya, lakini alipoona kwamba sielewi kile anachosema na mimi, kwa alikuwa ananifunulia kwa njia ya ndoto.
Okay.
Aliniletea watu watatu, tulikuwa tumekaa. Mimi nilikuwa nimekaa katikati, mmoja alikuwa amekaa kushoto kwangu na mwingine alikuwa amekaa kulia kwangu. Kwa hiyo tulikuwa tunafanana, tulikuwa kama watu wa jinsia moja.
Okay.
Nikamuuliza huyu wa pembeni yangu kwamba huyu ni nani, kwa maana nilikuwa simfahamu.
Okay.
Akaniambia, we humjui Eliya? Nikamuuliza Eliya? Akasema ndio. Mimi sasa nikamwambia mimi sijui historia yake. Sasa nilivyomaliza kusema kwamba sijui historia yake, Eliya huyu ambaye nilikaa naye huku kushoto kwangu aliinuka.
Ndio.
Alipoinuka aliacha koti pembeni mwangu, alinishika huu mkono akauweka hapa.
Okay.
Lakini alipoinuka aliacha koti pembeni kwangu hapo.
Okay.
Akainuka akawa hana koti.
Okay.
Kwa Eliya akawa anacheza kwa furaha na alibadilika pia.
Okay.
Tulipokuwa tumekaa tulikuwa tunafanana, lakini baada ya kuinuka kuacha lile koti, akainuka akawa hana koti, akawa anacheza kwa furaha. Eliya alibadilika, Eliya akawa anang'aa, alikuwa na utukufu. Yaani sijui nielezeje, alikuwa tofauti na sisi.
Okay, okay. Okay.
Kwa akawa anang'aa, anacheza kwa furaha. Wakati anacheza kwa furaha akawa analielekea kundi kubwa sana. Akaingia katikati ya lile kundi. Kwa hiyo nikaonyesha kwamba nimempa pochi yangu na simu Eliya.
Okay.
Nataka sasa kuondoka ili tuachane na huyo Eliya, nikawa natafuta pochi na simu yangu.
Na simu. Okay.
Nikamwona mume wangu akaniuliza, kwa nini umemwachia simu yako na pochi, nenda kachukue. Basi wakati naenda kuchukua, yale maono akawa yameishia pale.
Okay.
Nikaendelea hivyo, Yesu akawa ananifundisha. Kwa hiyo alikuwa ananipa maandiko, alafu ananifafanulia kwa njia ya ndoto au maono.
Okay. Okay.
Baada ya hapo alinipa pia, aliniambia nisome waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza yote, sura ya pili yote na sura ya tatu yote. Akaniambia soma pia Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza na ya pili, sura zote zile tatu. Zile sura zile tatu nilipewa kwa wakati mmoja.
Ndio.
Ufunuo wa Yohana na waraka wa kwanza wa Yohana, zile sura tatu, kwa hiyo jumla zikawa sita.
Ndio. Okay.
Kwa maana hiyo sikupata tena nafasi ya kutoka kwenda kuabudu mahali pengine. Kwa hiyo mimi nikawa nasoma neno, naomba pale pale nyumbani.
Okay. Okay.
Wakati nimeendelea kusoma, nilivyosoma ile Ufunuo 2 mstari wa 17, pale imeandikwa kwamba yeye ashindaye nitampa baadhi ya ile mana iliyofichwa.
Okay.
Nikasoma pale. Kwa hiyo nikaanza kutafakari mana ni nini? Na nakumbuka nilimsumbua sana mume wangu. Yaani kila tukikaa namuuliza hivi mana ni nini? Nini maana ya neno mana? Akaniambia kwamba wewe hujui kwamba mana walipewa wana wa Israeli ni chakula walichopewa wana wa Israeli jangwani. Walipewa chakula kabisa, walishushiwa chakula cha mwili, kama ni nyama zilikuwa nyama wakala.
Okay. Okay.
Lakini lile jibu halikutosheleza.
Okay, okay.
Kwa hiyo nikawa na kiu ya kujua maana ya lile neno mana. Maana Biblia imesema yeye ashindaye nitampa baadhi ya ile mana iliyofichwa.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo nikawa na kiu ya kujua hii mana ni nini.
Ndio, ndio.
Nikaendelea kuomba, kuomba na kusoma. Wakati naendelea kuomba na kusoma, kuna maandiko pia mengine ambayo nilikuwa naletewa.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo nilipewa Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza nisome ile yote, Wakorinto wa pili nisome yote.
Ndio.
Halafu akanipa pia kitabu cha Nabii Ezekiel nikisome chote.
Okay.
Kwa maana sikuwa na muda wa kwenda mahali popote kuabudu. Kwa hiyo nikawa nasoma neno.
Okay, okay.
Popote nilipokuwa utanikuta niko na Biblia. Siwezi kukaa, siwezi, yani nilikuwa siwezi. Iwe usiku, nilikuwa na kiu ya ajabu ambayo siwezi kuielezea.
Okay, okay.
Kuna wakati ilikuwa tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka jana, nilikuwa nimelala.
Ndio.
Kwa sababu tayari nilishajua kwamba mimi ni mwanafunzi, nipo darasani. Nilimuona malaika. Sasa nilitambua ni malaika baada ya yeye kujitambulisha, kwa sababu nilikuwa naona kama kiwiliwili tu cha mtu.
Okay.
Akaniambia,
Ndotoni, maono ni nini?
ilikuwa ndotoni, nilikuwa naota lakini naelewa kila kitu.
Okay. Sawa.
Akaniambia leo nimekuletea kitabu. Nikamuuliza kitabu? Akasema ndio. Anaongea vizuri kwa furaha.
Okay.
Akasema ndio, kitabu kinachoitwa Omba Chochote Unachotaka. Alafu kwenye mabano, kwenye brackets, likawa limeandikwa pia hilo neno mana.
Okay.
Wakati ananipa sasa, kitabu kilikuwa kidogo kama hivi, unakiona.
Ndio.
Kilikuwa kidogo nilipewa, lakini kilikuwa kimefungwa.
Kimefungwa, okay.
Hakikufunguliwa.
Okay, okay.
Kilikuwa kidogo hivi. Kwa wakati ananipa, akaniambia pokea yote katika vyote. Nikakipokea kwa mikono yangu miwili.
Ndio.
Baada ya kukipokea nikamuuliza, wewe ni nani? Akaniambia mimi ni Angel wa Mana. Nikamuuliza nani? Akaniambia Angel wa Mana. Nilimuuliza mara tatu, Angel wa nini? Akaniambia Angel wa Mana. Ndoto ikawa imeishia pale. Baada ya hapo nikakumbuka kwamba kuna neno nilipewa katika Ufunuo sura ya 2 mstari wa 17, kwamba yeye ashindaye nitampa baadhi ya ile mana iliyofichwa.
Okay. Ndio.
Sasa huyu malaika ameniletea kitabu kinaitwa Mana, na tayari nilishapewa neno, nimeambiwa nisome mahali fulani.
Ndio.
Kwa hiyo nikatamani pia, nikapiga magoti nikamwambia, Bwana Yesu, ulimtuma malaika wako akaniletea kitabu kinachoitwa Mana. Sasa ninakuomba umtume tena huyo malaika wako aje akifungue hicho kitabu nijue kitu kilichoandikwa humo ndani, kwa sababu alinipa kilikuwa kimefungwa na sijui kuna nini kilichoandikwa ndani.
Okay. Okay, okay. Na hujui kuna nini? Okay, okay, okay.
Baada ya maombi hayo, haikupita muda mrefu, huyu mtumishi alitutembelea pale nyumbani.
Okay.
Kumbuka niko na maswali mengi sana.
Okay, okay.
Kitabu kimeletwa na malaika, kimeletwa kikiwa kimefungwa, na tayari nimekwisha kupewa lile neno likathibitishwa kwenye ndoto.
Ndio. Okay.
Kwa sasa bado natafuta kilichofungwa huko.
Ndio.
Sasa namwambia Mungu afungue, amtume malaika sasa aje afungue, nijue kile kilichoandikwa kule ndani.
Okay.
Kwa hiyo mtumishi wa Mungu alivyokuja kama alivyokueleza, kwa kweli hakuwa na ratiba ya kufika pale kwetu.
Okay. Okay.
Alikuja na shughuli zake.
Ndio.
Alipofika pale kwetu alilala siku hiyo.
Okay.
Kwa hiyo asubuhi amekuja amelala pale, lakini sikuwa nimemwambia.
Okay.
Ila moyoni naambiwa mshirikishe huyu lile jambo ambalo linakusumbua.
Okay. Okay, okay.
Nasikia moyoni. Asubuhi akaamka, naanzaje sasa? Lakini ameaga, alikuwa anaenda kwa mchungaji.
Ndio.
Walikuwa na appointment na mchungaji.
Okay, okay. Okay, okay.
Tumetoka kabisa nje hivi tunaagana, lakini moyoni kunalia kwamba sema lile jambo, mshirikishe huyu.
Okay.
Tumetoka tu pale nje, yule mchungaji wa kula akapiga simu, akamwambia nimetoka sasa hivi, usije.
Okay.
Alipomaliza kuongea na ile simu, mvua ikaanza kunyesha.
Okay.
Kwa ile mvua ilivyoanza kunyesha, na mimi nikasema sasa hapa hapa nitazungumza lile jambo langu.
Okay.
Nikamwambia mtumishi, karibu ndani upate chai.
Okay, okay. Mm. Mm.
Kwa kweli baba akawa ameondoka, tukabaki na mtumishi. Nikamwambia mimi mtumishi, kuna kitu kinanisumbua.
Mm.
Niliona malaika ameniletea kitabu.
Mm.
Hicho kitabu kimeandikwa mana. Kwa hiyo mana inanisumbua, natamani kujua maana ya neno mana.
Mm. Okay, okay.
Halafu nilimuona Elia pia, nikamsimulia kama ambavyo nilikuwa nimeona.
Okay. Mm.
Kwa nilivyomwambia, mtumishi alianza kulia.
Okay.
Nikashangaa.
Mm.
Nikamwambia mbona unalia?
Okay.
Alilia kama dakika 5 hivi, machozi.
Okay. Mm.
Akaniambia haya machozi ninayotoa sio kwamba ni machozi ya uchungu, ninafurahi, yani machozi ya furaha.
Mm. Okay.
Akasema unayesema naye
Mm.
ndiye Elia.
Okay.
Akasema pia kile kitabu ninacho tayari, nimekwisha kuandika.
Mm. Okay.
Nikamuuliza unasemaje?
Mm.
Akasema ninacho, nitakileta.
Mm.
Kwa sikuamini, hakumaliza wiki mtumishi alileta.
Okay. Mm. Mhm.
Na alipoleta sio kwamba alileta kikiwa hivi, kwa alileta kwenye daftari.
Ndio. Kwenye daftari, okay.
Aliandika tu kama vile alivyokuwa anafundishwa, yeye anaandika pembeni.
Okay, okay.
Anaandika, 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 amaliza akakiweka.
Mm. Mm.
Anasubiri Mungu aseme.
Okay.
Kwa kumbe wakati yeye anaandika kule yuko Tanga, mimi niko huku Dar es Salaam.
Mm. Ndio.
Yeye anafundishwa kule na mimi nafundishwa huku.
Okay.
Natengenezwa.
Mm.
Yaani Yesu Kristo anatengeneza njia mahali atakapopitishia neno lake.
Amen. Mm. Amen.
Kwa alipokileta nilikisoma kwa bidii, yani nilikuwa na kiu, nikakisoma mara ya kwanza nikamaliza, nikasoma mara ya pili nikamaliza, nikasoma mara ya tatu nikaelewa.
Ndio. Mm.
Na hiki kitabu ukisoma utakuta
Mm.
kwenye yale maandiko ambayo mtumishi amepewa na mimi pia nimepewa yale.
Mm. Okay.
Kwa sehemu nimefundishwa mimi na yeye pia amefundishwa.
Mm. Okay, okay.
Ila yeye amefundishwa zaidi akafafanuliwa zaidi.
Mm. Amen.
Baada ya kuletewa ile daftari, wakati nilipokuwa nasoma, ndipo Mungu alipoanza kunielekeza.
Mm. Mm.
Nikamuuliza uliandika lini na ulimaliza lini?
Mhm. Mm.
Akasema niliandika,
Mm.
alikiandika muda tangu alimaliza mwaka 2010, 2012.
Okay.
Kwa aliandika mwaka 2012 akakiweka, anamsubiri Bwana aseme.
Mm. Okay. Mm.
Wakati huo Bwana anaandaa mahali kitakapotokea.
Okay.
Hatufahamu kabisa, yani hatujui. Yeye hajui kama mimi huku nafundishwa na yeye anafundishwa.
Ndio.
Yeye alishafundishwa sasa.
Okay.
Mimi nimefundishwa kwa mwaka mmoja, lakini yeye amefundishwa kwa muda mrefu zaidi.
Mm. Okay.
Kwa hiyo wakati nilipokuwa najifunza, kwa mimi ndio nilikuwa napewa maelekezo namna ya kufanya, nifanyeje.
Mm. Ndio. Okay. Ndio.
Kwa hiyo akaniambia kwamba unapaswa kukitengeneza kitoke kitabu kama ulivyokiona, kama malaika alivyokileta, halafu kikiwa tayari.
Mm. Okay. Mm.
Aliniambia utatumia pesa yako, muda wako, simu yako.
Mm. Okay.
Ndo nikakumbuka kwamba nilionyeshwa kwamba nilimpa simu na pochi.
Eh, ndio, ndio.
Kwenye pochi kinachokaa ni fedha na kwenye simu ni mawasiliano.
Mm. Yeah. Mm.
Kwa maana hiyo yale maono niliyoyaona nilikuwa naandaliwa kwa ajili ya hiki kitabu kwamba nitatumia pesa yangu kwa ajili ya mtumishi, pia nitatumia pia yani mawasiliano yangu tutabadilishana ili tuwe tunawasiliana.
Mm. Okay. Mm. Okay. Okay. Amen. Amen.
Ndivyo ambavyo Mungu alikuwa ananifundisha.
Amen.
Kwa baada ya kuelekezwa namna ya kufanya hiki kitabu, nakumbuka kuna wachache niliwashirikisha kwamba nataka kutoa kitabu, Mungu ameniambia nifanye hivi.
Mm. Mm. Okay.
Na aliniambia kwamba utakapotoa hiki kitabu uwagawie watu bure, usiuze, na kila mtu apate.
Mm. Okay. Mm. Mhm.
Nilitii mtumishi, kwao nilifanya hivyo. Wale walioguswa moyoni baada ya kuwashirikisha kwamba nataka kufanya kutoa kitabu na Mungu ameniambia hiki kitabu nikikitoa nikigawe bure, watu wakipate Bure.
Amen. Amen. Mm. Mm. Okay, okay.
Kwa hiyo nilimshirikisha shemeji yangu na mume wangu pia, kwa hiyo waliweka chochote pale.
Okay.
Kikaweza kupatikana. Kwa hiyo hiki kitabu kilipatikana, na unaweza ukaona kwamba mtumishi amesema tayari kipo kwa watu, kiliwafikia watu.
Ndio. Okay.
Kiliwafikiaje?
Yes.
Baada ya kupata kitabu kutoka kwa mtumishi, wakati ninajifunza, nilifundishwa kwa habari ya kurudi kwake Yesu Kristo mara ya pili.
Ndio.
Alinifundisha vipi? Alinichukua katika roho.
Okay.
Nilikuwa jangwani kabisa, jangwa ambalo halina miti, halina kitu chochote.
Okay.
Lakini katika lile jangwa tulikuwa tumekaa watu wengi sana. Hao watu huwezi kuwahesabu, walikuwa wengi sana.
Okay.
Wakati tukiwa katika lile jangwa, nilimuona mtu anakuja mbele yangu.
Okay.
Wakati anakuja mbele yangu, alikuwa amenyosha kabisa kunilenga mimi. Alipokaribia akasimama mbele yangu. Alipofika akaninyoshia kidole akasema huyu hapa.
Okay.
Kwa alivyosema huyu hapa, mimi nilishindwa kumtazama. Nikaficha uso wangu hivi nikainama. Nilivyoinama akanipulizia kitu hapa kwenye paji la uso.
Okay.
Alivyomaliza kupulizia, mimi nilivyotoa mikono ambalo lilikuwa linanizunguka sikuliona. Kwa maana hiyo lilipotea ghafla.
Haukuliona tena. Mhm.
Nilibaki peke yangu pale jangwani. Wakati nimebaki peke yangu, niligeuka nyuma.
Okay.
Nilivyogeuka nyuma yangu, niliona gari moja jekundu. Kwa nilivyo dogo lile gari lilikuwa, yani lile gari lilikuwa linamtosha mtu mmoja, lina nafasi ya mtu mmoja tu.
Okay.
Nilivyogeuka kulitazama, lilijifunua lenyewe kwa juu. Kwa nilivyojifunua kwa juu, nikamwona mtu mmoja amelala mle, ameegemea kwenye lile gari.
Yeah.
Ametoshea, yani amejaa.
Okay.
Ile kumuona ghafla nikajikuta na mimi nimefika kwenye lile gari, nimeingia kwenye lile gari. Ukiniuliza nilifikaje, sijui.
Okay.
Yaani nilijikuta tu nimefika, nimeingia kwenye lile gari na nimejaa mimi.
Yule mtu?
Yule mtu sikumuona tena.
Okay.
Nilipokaa kwenye lile gari nikawa nashangaa, mbona kuna mtu alikuwa amejaa humu na hayupo sasa, ameenda wapi? Na imekuwaje nimejaa mimi na nimetoshea mimi?
Ndio.
Wakati najiuliza hayo maswali nikasikia sauti nyuma yangu. Ikaniuliza, wale watu wako wapi? Nikamwambia sijui, wamepotea ghafla. Baada ya kumaliza kujibu vile, ghafla nikajikuta tena nimepelekwa mahali, nimeshushwa mahali. Na nilipofika mahali pale, nilianza kuwaona watoto.
Okay.
Kulikuwa na nyumba, lakini wa kwanza kuwaona niliwakuta watoto wanacheza nje. Nikawauliza mmoja mmoja, mama yuko wapi? Yupo ndani, yupo ndani. Nikamwambia basi naomba mniitie. Wale watoto kila mmoja alienda kuita mamake. Wakatoka nje wakaja pale. Nilikuwa katika ulimwengu wa roho, sio katika ulimwengu wa damu na nyama.
Okay. Okay.
Kwa hiyo wakawaita wale watoto wakaja. Na wazazi wao wakaja pale. Walivyokuja nikawakusanya watoto na mama zao. Nikawa ninawaongoza. Kulikuwa na mahali walikuwa wamekaa wababa watupu. Walikuwa wanacheza bao.
Okay.
Nikawapeleka pale. Kwa nilivyofika pale, ujumbe ulianza kutoka ndani.
Okay.
Nikaanza kuwaambia wale wa baba na wamama na watoto kwamba waache kugombana, waache kubishana, yani waache mabishano kwa habari ya madhehebu.
Okay.
Watu wanatakiwa tupendane kwa sababu unyakuo tayari.
Okay.
Wakati nawaelezea kwamba unyakuo tayari, tunapaswa tupendane. Wale watu walikuwa hawaelewi maana unyakuo ni nini.
Ndio.
Nikawaambia kwamba Yesu Kristo alisema yeye atakuja kama nani? Hawaelewi. Kwa wakawa hawana majibu.
Okay.
Nikawaambia yeye amesema atakuja kama mwivi. Kwa tunatakiwa tujiandae kwa unyakuo, tuache magomvi, watu tupendane.
Okay.
Huo ndo ujumbe ambao ulitoka pale.
Okay.
Baada ya kumaliza kuwapa ujumbe,
Ndio.
kesho yake kwa kweli niliamka. Nilivyoamka kesho yake ilibidi nitoke niende, kwa sababu lile eneo ninalifahamu.
Ndio.
Niliposhushwa katika roho.
Okay.
Kwa hiyo nikainuka nikaenda kwenye ulimwengu wa damu na nyama kupeleka ule ujumbe kama ulivyokuja.
Mhm. Mhm.
Nilienda mahali pale niliwakuta pia kweli wale wababa wapo.
Mm.
Nikawapa ujumbe, wanaonekana kushangaa na kutokuelewa, lakini mioyo yao ipo tayari, ila hawaelewi nini maana ya unyakuo.
Okay.
Nikawaambia Yesu amesema tujiandae kwa unyakuo, tuache kubishana kwa habari ya madhehebu, kwa habari ya dini zetu tulizonazo.
Okay.
Na huu ujumbe ulipaswa uende kwa watu wote. Kwa hiyo nilianzia pale.
Okay.
Na narudi pale ambapo nilikuambia kwa nini hiki kitabu kimewafikia watu. Ujumbe ulikuwa unanitesa sana.
Okay.
Kwa maana ya kwamba ulipaswa kuwafikia watu, utawafikiaje?
Ndio. Ndio.
Kuna wakati wa nyuma nilikuwa nafuatilia televisheni moja inaitwa Promova TV.
Okay.
Nikampigia simu. Sikuwa najua kama yuko Mwanza, nilifikiri labda yuko Dar es Salaam ili nimtafute ili ujumbe uweze kwenda.
Okay.
Kwa hiyo nilimtafuta kwenye simu, akasema mama, sisi tupo Mwanza. Nikasema basi kama mko Mwanza, nilifikiri mpo Dar es Salaam.
Ndio.
Nilikuwa na shuhuda yangu, nilikuwa nataka kuitoa.
Ndio.
Wakasema kama unaweza kuja Mwanza labda, au labda sisi tukipata safari ya kuja Dar es Salaam tutakutafuta.
Okay. Okay.
Basi nikawa nasubiri. Lakini wakati nasubiri, kumbuka mtumishi, nilikuwa nateseka, ukiambiwa nateseka. Nilikuwa na mzigo sawa kama vile mama akiwa mjamzito anasubiri kujifungua.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa siwezi kulala.
Okay.
Mimi nitazunguka usiku kucha mle ndani.
Ndio.
Watu wamelala, lakini mimi moyo wangu unawaka moto, yani natamani nitoke. Kwa hiyo ikafika wakati akaniambia inabidi sasa, unatakiwa sasa uanze mazoezi.
Okay.
Mazoezi? Akaniambia ikifika saa 10:30 jioni anza kutembea.
Okay.
Lakini nikawa sielewi, unajua, nikasema nianze kutembea.
Ndio.
Nikajua kwamba anaponiambia nianze kutembea, ina maana nitembee, nianze kutoa ule ujumbe kwa wale watu nitakaokutana nao kabisa.
Kuhubiri. Okay.
Kwa hiyo ukifika ule muda nikaanza kutembea. Yeyote ninayekutana naye nashuhudiwa mwenyewe kwamba huyu, anza kumueleza, unamueleza. Kuna wengine wanapokea, wengine hawaelewi, sio jambo rahisi.
Ni kweli.
Nilivyoendelea kufanya hivyo, akaniambia pia, unamwona Paulo? Anasema kama alivyokuwa Paulo ndivyo utakavyokuwa.
Okay.
Kwa hiyo nikajua kitu kilichonishangaza kwanza, mwanzoni nilikuwa nasikia sauti kwa nje.
Okay.
Unaisikia kabisa kwenye masikio haya ya kawaida.
Yaani kama mimi nikiongea hivi.
Ehe, ninakusikia.
Okay.
Lakini kadri nilivyoendelea kusoma hili neno, yani kula hiki chakula.
Okay.
Nakumbuka hata kipindi cha nyuma wakati najifunza neno, aliniambia Salome, aliniita kwa jina langu. Akaniambia Salome, neno litakuwa ndio chakula chako.
I was taken to the year 1981.
Nikapelekwa kwenye mwaka 1981.
The year you were born.
Musa.
I'm hearing another name.
Nasikia jina lingine.
Richard.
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 Richard mdogo wangu.
Ndoa ni shida, kuolewa.
Marriage is a problem.
Kuzaa sio tatizo.
Giving birth is not a problem.
Kuolewa.
To be married.
Ni kweli. Nimekuwa na mahusiano mengi, wananiahidi kunioa. Lakini mwisho wa siku wanakuja wanapotea.
Nakaribisha, tuna ibada tatu ndani ya wiki, Angels of God Ministries Dar es Salaam. Jumapili saa 9, Jumanne saa 10 na Ijumaa saa 10. Lakini pia tuna kanisa au tuna makanisa ya mikoa tofauti tofauti. Lipo kanisa Arusha, Angels of God Ministries, lipo kanisa Moshi, lipo kanisa Dodoma, na pia lipo kanisa Iringa. So wewe ambaye upo katika hii mikoa au karibu, unaweza ukajumuika nasi na Mungu akubariki.
Jamani, Radi. Radi mtaa mzima.